My name is Grace Kuria. Now, Amani National Congress leader Musalia Mudavadi is at the moment giving a press conference at the PCEA Gilgil Town in Nakuru. Let's move there straight and listen in to what the leader is saying.
The second thing is that we want a peaceful nation. And we have been emphasizing that siasa itulie. Ukiwa kwa uwanja wanasema puliza boli. Because we are having an economic crisis. Uchumi uko kwa hali mbaya. We all know it. I've constantly talked about the dangerous debt that is in our hands. And if we don't focus on matters of the economy, we are not going to help this country. Hiyo ni message yetu moja. Message ya pili ama ya tatu ni kwamba tunataka utulivu katika Kenya. Yule anayeongoza taifa la Kenya ni President Uhuru Kenyatta, na yuko mamlakani hadi 2022. Kwa hivyo hata ikiwa wanasiasa wanataka kujitembeza, lakini tufahamu kwamba yule ambaye yuko mamlakani ni President Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tukienda mbele, tuzungumuze na tupige siasa yetu, lakini sio siasa ya kuleta uhasama, siasa ya kikabila, siasa ya kugawanya Wakenya. Hakuna nafasi ya kufanya hivyo. Kile nimekuwa nikisema, agenda kwa chama cha ANC, agenda number 1 uchumi, agenda number 2 uchumi, agenda number 3 uchumi. Hakuna mambo mengine. Mababu zetu walikuwa wakisema tulipopata uhuru kwamba tutapigana na ujinga, tutapigana na umaskini na tutapigana na ugonjwa. Sasa hawa babu zetu wakifufuka leo kutoka makaburi zao, watuulize kwa haya matatu ambayo tulisema tutapigana nayo: janga la umaskini, janga la ugonjwa na janga la ujinga, ni janga gani tunaweza sema tumepigana nalo kikamilifu kwa haya matatu? Na ujinga, mimi sisemi kupigana na ujinga ni ile hali ya kwenda kwa class na kuandika tu ama kujua kusoma kitabu, yani the normal academic process. Ule ujinga ambao ni bado hatujafaulu ni ujinga wa kuleta siasa za ukabila, ujinga wa kuleta ufisadi, ujinga wa kuleta uhasama miongoni mwa wananchi. Huo ndio ujinga ambao ni lazima tupigane nao. Hii ingine walimu wetu wanatusaidia kwa maklasi, wanasomesha watoto wetu, lakini huu ujinga mwingine ambao tunasema your choice matters, uamuzi wako una maana. Sasa wewe unajua mtu ni mwizi, mbona unampigia kura? Wewe unajua mtu ni mfisadi, mbona unampigia kura? Wewe unajua mtu ni wa ukabila, mbona unampigia kura? Wewe unajua huyu mtu ni mtu ambaye anatusi wa mama, anatusi vijana, unampigia kura. Sasa ujinga kama huo tutaondoa namna gani? Na huo ndio ujinga ambao babu zetu wakiamuka watashangaa kwamba hatujaenda pahali popote kupunguza ujinga wa aina hiyo. Kwa hivyo nikisimama hapa, mimi nawaomba tu kama Wakenya, je, kwa yale majanga matatu, ujinga, umaskini na ugonjwa, babu zetu wakiamuka watasema tumefaulu kupigana na janga lipi? Asante. Sijui kama kuna maswali.
ANC party leader Musalia Mudavadi there.